Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake wengi walitamani kuona siku ya leo. Sisi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tumeweza kuiona siku ya leo. Na pili, nitajaribu kuwa mwepesi wa kusema, maanake najua Mwanza ni jiji kubwa na ina wadau wengi, unaona. So nafikiri tukishikana pamoja kazi itafanyika na matokeo yatapatikana. Nafikiri yangu ni hayo, na mimi na benchi langu mimi niko ready, maanake najua sehemu tumetoka pia imekuwa ni vuta ni kuvute, kama msiondoke mfanyie hivi. Tumetoka watu wakiwa nalia kule, maanake tumefanya timu mahali tuliipata, tumeileta sehemu ambapo watu hawakuamini. So mimi najua na nimekuwa na katika track record yangu imekuwa hivyo, timu mingi nazitoa mahali ambapo uamini nazileta hapa juu. So mimi na believe na wale wachezaji ambao team manager alinitumia, nimekaa nikiwakagua nikiangalia, tuna wachezaji wazuri, so ni wenyewe kujisukuma na benchi langu kufanya kazi. Jana nilikuwa na mkuu wa mkoa, nilijaribu kumweleza kuwa lazima support yote tuipate kutoka kwa ofisi na mashabiki najua watafurahi, maanake ikiwa kama support atoka huku na benchi lishikane kabisa, wachezaji washikane, mimi najua tutaweza kupata unbeaten hapo uwanjani mwetu, maanake haijafanyika mara ya kwanza. Nimefanya na biashara, nimefanya juzi na mwaka jana na timu niliyokuwa nao kuchukua unbeaten kwa katika uwanja wetu bila kupoteza mechi yote. So inawezekana na ile support tu, support ikiwa kutoka kwenu nyinyi mashabiki na waandishi, mambo yatakuwa mepesi na matokeo yatapatikana inshallah.
Swali kwa mwalimu Kobeto.
Mwalimu Baraza, wewe ni mwalimu mzoefu sana kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Naam. Kabisa.
Umekuwepo kwenye timu kadhaa na sasa umerudi Pamba Jiji. Tunatamani kujua malengo yako ya muda mfupi pamoja na ya muda mrefu ukiwa na Pamba ni yapi?
Ni jambo mwanzo, jambo I mean, ni swali zuri. Uzoefu unaweza sema kuwa na uzoefu ule wa miaka yangu, nimekaa hapa miaka karibu mitatu minne, naweza sema kuwa niko ready na najua ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Mimi mwenyewe najiamini kuwa nasema kuwa ni kazi ambayo tukishikana pamoja, nimesema hapo awali kuwa matokeo yatapatikana na timu itakuwa, tutaona timu ikibadilika. Kocha aliyekuwa naweza sema kuwa ni mwalimu amenifunza mimi pia. Naona. So kwanza nampa pongezi kubwa. Minziro amenifunza kitambo, naingia Yanga pale, sikucheza Yanga maana klabu yangu ya Kenya ilinikataza, ilinizuia kabisa kuni release. So ni kocha ambao kitambo mwaka unaingia pale alikuwa kama kocha. So nampa mwanzo heshima yake. Minziro nampa heshima yake, amefanya kazi kubwa, fanya timu imebaki sehemu ilipo. So mimi ni kuendeleza tu pale alipoachia, tuweze kuendeleza. Na naweza sema kwa experience ya Tanzania inanisaidia sana. Inanisaidia sana. Najua kila mchezaji ambao ukiniambia nitakuwa namgusia nikimjua, najua huyu opponent na najua wale ambao tunao hapa. Team manager amenitumia, nimesema hapo awali kuwa nimekuwa na list hiyo, naangalia namwambia huyu yuko, huyu yuko, naona. So nasukumana naye kuona kuwa tangu jana nimemwambia kuwa sitaki yule Yona aondoke, maana ni goalkeeper. Ukiwa na goalkeeper mzuri always unapigania ubingwa ama unapigania nafasi nzuri kutoka katika ligi kuu. So na ukiwa na mchezaji mzuri always hauwezi kubali kumwachilia. So mimi sitakubali kuachilia mchezaji wangu mzuri. Nitajaribu kung'ang'ana niwe naye bado, maana Yona namuona kipindi nimekuwa hapa Tanzania amekuwa prison. So ni goalkeeper ambao nimemfuatilia sana. So kumpata goalkeeper trainer ambao ni mwalimu huyu, sina uoga na yeye, najua kuna kipindi amefanya naye Kagera pale na amefanya vizuri. Mchezaji goalkeeper mmoja alikuwa amepotea, alivyokuja tukaona kuwa na wanyoka na amenyoka kaitwa timu ya taifa. So uwezo upo mkubwa, na mimi nasema bado nitarudia tu support yenu, timu itakwenda vizuri.
Jacobo.
Sawa, coach, karibu Mwanza.
Naam. Asante.
Una experience kubwa kwenye ligi yetu.
Asante.
Nilikuwa natamani kusikia kutoka kwako, Pamba unaichukuliaje?
Yeah.
Umepata ofa ya kuja Pamba. Pamba ni timu ya aina gani kwako?
Kama I mean, Pamba ni timu ambapo nimeifuatilia ikiwa inaingia bado inapigana huku chini ikianza kuja. Unajua ukiwa mwalimu lazima uangalie sehemu zote, kona zote. So nimeifuatilia Pamba ni timu nzuri. Pamba ikiwa kama tutajaribu sisi, nimerudia narudia tena kusema lazima tushikane.
Sisi mwanzo. Maanake najua ligi ya Tanzania kuna upinzani huku na huku, na kuwa kuna wengine wako hapa lakini roho yao ni Yanga, kuna wengine wako hapa roho yao ni Simba. So lazima tushikane mwanzo, tujue mwanzo timu yetu ile ambayo ya kwanza ni Pamba. Kwanza Pamba, ya pili hiyo nyingine inakuja baadaye. So tukiwa tutaweza kuweka hayo mapema, manake bila Pamba hapa kuwa hapa, ile Simba ama Yanga itakuja. Kweli urongo? Na tumekwenda hapa miaka mingi tumekaa bila kuona timu. Miaka ngapi?
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Naona hamna timu hapa. So tunapiga siasa zetu, si tujaribu. Pamba ni timu ambapo naweza sema na ule uwezo ambao tu upo katika Pamba, mimi najua tu Pamba ni timu ambayo inaweza maliza katika tano bora. Tukifanya vizuri na tukiweza kufanya kazi yetu kwa uaminifu na kuweza kupendana, Pamba inaweza maliza ligi kwa nafasi ya 5.
Fredrick Chibuga.
Mwalimu, achilia mbali uzoefu kwenye ligi ambao tumeona umepita kwenye timu kadhaa, Biashara na timu nyingine.
Naam. Naam.
Timu yetu, ligi yetu ya Tanzania Bara inaonekana kuwa brand hivi sasa. Tunaona sajili nyingi zinafanyika.
Kabisa. Kabisa.
Licha ya kusema kwenye timu tano bora, unatuaminisha nini mashabiki wa Mwanza kuhusiana na kupambana na zile timu ambazo zinaonekana ni top top kwenye ligi?
Kwanza ni kujiamini sisi wenyewe. Ni kwanza kujiamini sisi wenyewe. Jana nafikiri niliongea na wakuu kidogo, nikawaambia kuwa kwanza ni sisi wenyewe kujiamini. Tukijiamini kuwa tunaweza chukua unbeaten hapo uwanjani mwetu, then huo ubingwa ama nafasi hizo zingine 5 zitakuja zenyewe. Maanake ukiwa kama unapeana pointi nyumbani, then hauna upingamizi, hauna ushindani. So sisi mimi najiamini kuwa na wachezaji wale ambao tunao, Pamba tutajaribu tuwezavyo tuweze kufanya vizuri katika hizi mechi ambapo ligi inakaribia kuanza. Na nasema mzungu anakuambia you fail to prepare, fail, I mean prepare to fail. So mimi niko ready. Tukifanya mipango yetu mapema na ya haraka, then timu itakuwa vizuri na tutakuwa tunajua area gani tunataka tufanye zaidi. So mimi naamini kuwa Pamba ni timu nzuri.
Mikono miwili ya mwisho Masenene.
Mwalimu karibu, lakini umezungumza kwamba tayari meneja amekupa orodha ya wachezaji na umewapitia.
Asante. Yes. Naam.
Bila shaka Minziro aliacha technical mapendekezo ya kiufundi ya maeneo ya kuboresha. Kwa namna ambavyo umepita na kuangalia kwa muda mfupi, kuna maeneo ambayo labda tayari umetoa suggestion kwa uongozi kwa ajili ya kuimarisha.
Kabisa. Kabisa. Kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji ambapo wawili watatu nimetoa mapendekezo mimi mwenyewe, na usajili ukifanyika nafikiri nilikuwa nikigusia nikisema hapo sawa, hapo sawa, na bado tunaendelea. Nasema kuwa ndio imekuwa mwisho. Alafu ukiangalia bado dirisha halijafungwa. Ni kitu ambacho ningesema kuwa tuanze mapema. Nimesema hapo awali kuwa tukianza mapema tujue mahali fulani kuwa huyu hawezi tusaidia. Ni kwa uzuri tu, pia kijana mwenyewe achukulie kwa uzuri, tutafute mtu mwingine ambaye ataweza kusaidia tuweza kufanya vizuri. Maana ukiangalia saizi window haijafungwa na bado tuna uwezo wa kutafuta mmoja wawili kuongezea. Naona.